Leo ninafundisha namna ya kuamuru mabadiliko maishani mwako kutumia ufunguo wa maombi. Namna ya kuamuru mabadiliko maishani mwako kutumia ufunguo wa maombi. How to command the result in your life through the instrumentality of prayer. Tofauti na Wakristo wanavyodhani, maombi yana nguvu kuliko silaha ya nuklia. Mkristo anayeomba ana nguvu kuliko mwanajeshi ambaye amebeba bomu ya nuklia. Mahali ambapo silaha ya bomu ya nuklia haiwezi kufika, silaha ya maombi inafika. Leo hii kukiwa kuna maadui mahali hapa, nikilipua bomu la nuklia, ni wale tu ambao wapo maeneo ambayo mimi nimelipua hilo bomu, katika kile kitongoji, katika kile kijiji, ndio wataathirika. Katika vita vikuu vya pili vya dunia, kuna bomu ya nuklia lililipuliwa Hiroshima, Japan. Ni Japan peke yake ndio ilileta athari. Lile bomu halikuweza kufika Afrika. Lakini kutumia maombi, unaweza ukamwombea mtu ambaye yuko London, ambaye anapitia changamoto, ukiwa Dar es Salaam, na muda huo huo yule mtu kule London akapata ushindi. Kitu ambacho maombi inaweza kufanya, fedha haziwezi kufanya. Fedha inaweza kukupa chakula ambacho kaujenga mwili ukawa na afya. Fedha inaweza ikakupa maisha yaliyo bora, lakini unapokufa fedha haiwezi kukufufua. Fedha haiwezi kufufua ndoa iliyokufa. Fedha haiwezi kufufua figo iliyokufa. Kuna watu wengi wana fedha, figo zinavyokufa hawawezi kuzifufua. Wanachofanya kunakuwa na kidney transplantation, wanaitoa ile figo kuweka figo mpya. Lakini Yesu Kristo kupitia maombi alimfufua Lazaro ambaye alikufa akazikwa akaoza siku 4 zilizopita. Sema kuna nguvu kwenye maombi. Maombi yana nguvu kuliko silaha za kijeshi. Maombi yana nguvu kuliko fedha na mali. Maombi yana nguvu kuliko miungamaniko. Binadamu wanaweza kukuungamanisha na kazi iliyo nzuri, lakini kuitunza kazi nzuri unahitaji neema ya maombi. Kwa hiyo Mkristo ambaye haombi ni Mkristo ambaye si lolote, si chochote. Mtu ambaye haombi ni mtu ambaye ni mgonjwa. Mtu ambaye haombi ni mtu ambaye ni tasa. Mtu ambaye haombi ni mtu ambaye ni mshindwa. Mtu ambaye haombi ni mtu ambaye amefungwa. Alipofungwa Paulo na Sila, kilichomfungua ni nini? Ni maombi. Ukisoma Matendo ya Mitume 16:1 mpaka 25, hakuna mahali inayosema na Paulo na Sila waliomba. Kwa kuwa walikuwa waombi, wakatiwa wapi? Jela. Walipoanza kuomba wakafunguliwa. Hivyo vifungo ambavyo unavipitia leo katika ndoa, vifungo vya kiuchumi, vifungo vya mahusiano, vifungo vya biashara, vifungo vya kimasomo, kila aina ya kifungo ulichonacho ni kwa sababu wewe sio muombaji. Huwezi ukamfunga mtu ambaye anaomba, haiwezekani. Asubuhi ya leo nataka nikuonyeshe mara 12 Yesu Kristo aliomba na faida gani alizipata kwenye maombi hayo. Kitu ambacho kilibeba huduma ya Yesu Kristo ilikuwa ni maombi. Yesu Kristo alianza safari ya maisha yake ya huduma kupitia kuomba.
Akaidumisha kwa njia ya maombi na akamaliza safari kwa njia ya maombi. Leo hii watu wanaingia kwenye mahusiano hawaombi, wanaendesha mahusiano hawaombi, wanaanza kazi hawaombi, wanaendesha kazi hawaombi, alafu wanategemea kuona mafanikio katika maisha. Yeyote ambaye anaingia kwenye mahusiano pasipo kusugua magoti vya kutosha, ameingia kwenye ndoano, ameingia kwenye vifungo. Unamjuaje mtu ambaye ni sahihi kati ya watu ambao ni wengi? Unamjuaje mwanaume mume kati ya wanaume? Wanaume ni wengi, lakini mume ni huyu mmoja. Wanawake ni wengi, lakini mke ni mmoja. Okay, unasema nataka mwanamke ambaye ni mcha Mungu. Wacha Mungu ni wengi. Nataka mwanaume ambaye ana pesa, wenye pesa ni wengi. Nataka mwanamke ambaye ana sura nzuri, wenye sura nzuri ni wengi. Nataka mwanamke ambaye ni mwembamba, wembamba ni wengi. Katika hili kusanyiko lote la wanaume ambaye ni mcha Mungu, ambaye ana pesa, ambaye ana upendo, ambaye ni mvumilivu, mume wangu katika hili kundi ni lipi? Itakugharimu magoti kuweza kukutana na mtu ambaye ni sahihi kwa ajili yako. Nazungumzia nguvu ya maombi katika kuleta mabadiliko katika maisha ya Mkristo. Tujifunze kutoka kwa Yesu Kristo ambaye ni muasisi wa maombi. Ni namna gani maombi yalifungua hatima yake. Safari ya kwanza ya Yesu Kristo ya mafanikio katika maisha, tulikuwa tumjui yeye ni nani. Safari ya kwanza ya Yesu Kristo kuanza kujulikana na kutambulika ilianza na maombi wakati wa ibada. Luka 3:21 na 22. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, Yesu naye alipobatizwa alikuwa akiomba. Ilikuwa ni ibada ya ubatizo chini ya huduma ya mpako mafuta Askofu Bishop Yohana Mbatizaji. Yesu Kristo alikuja kwenye ibada ya ubatizo kama wewe leo ulivyokuja kwenye ibada hii ya ufunguliwa. Tofauti na wengine, wakati wako kwenye ibada, Yesu Kristo alianza kuomba. Kuna watu wengi wanakuja kwenye ibada lakini hawafungui vinywa kuomba. Ni nini kilitokea kwa Yesu Kristo alipokuwa akiomba wakati wa ibada? Namba 1, mbingu zikafunguka. Alipokuwa akiomba, mbingu zikafunguka. Faida ya kwanza ya kuomba haswa nyakati za ibada ni mbingu kufunguka. Mbingu juu ya biashara yako inafunguka. Mbingu juu ya ndoa yako inafunguka. Wote tunajua mbingu inapofunguka baraka zinashuka. Faida ya kwanza ya kuomba ni kufungua mbingu. Natamka kila mbingu ambayo imefungwa maishani mwako siku ya leo, kwa kuwa umekuja kwenye ibada hii ya maombi, mbingu hiyo ikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Namba 2, Roho Mtakatifu akashuka juu yake. Maombi yanamshusha Roho Mtakatifu juu ya maisha yako. Unapokuwa kwenye ibada kama hii, ukaanza kuomba wakati ibada inaendelea, kwanza mbingu inafunguka, alafu Roho Mtakatifu anashuka maishani mwako. Roho Mtakatifu anaposhuka anakupa nguvu ya ushindi. Roho Mtakatifu anaposhuka anayabadilisha maisha yako. Roho Mtakatifu anaposhuka anasababisha uweze kuisikia sauti ya Mungu. Roho Mtakatifu anaposhuka anafungua ufahamu wako. Kwenye ibada hii wengi wenu mtaondoka mkiwa mmepokea nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo faida ya pili ya kuomba ni kupokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Namba tatu, ikasikika sauti kutoka mbinguni. Maombi yanafungua masikio yako kuisikia sauti ya Mungu. Nyuma ya mahubiri ya mchungaji ni sauti ya Mungu. Kuna watu mnanisikia mimi, lakini kuna watu wengine licha ya kunisikia mimi, mnamsikia Mungu nyuma ya sauti yangu. Siku moja nilikuwa nimekwenda kwenye kanisa, ilikuwa ni shule ya Biblia. Kukawa kuna mtumishi mmoja alikuwa anafundisha somo moja la shule ya Biblia. Alipokuwa akifundisha, akaanza kutoa na mifano. Nyuma ya sauti yake nikamsikia Mungu akisema ya kwamba Robert, majira ya wewe ya kuacha kazi na kuingia kwenye huduma yamefika. Alikuwa afundishi huduma, alikuwa afundishi kuhusiana na namna ya kuingia kwenye huduma, alikuwa hana chochote kinachohusiana na utumishi. Ilikuwa ni somo tofauti kabisa, lakini nyuma ya sauti yake nikaisikia sauti ya Mungu. Kuna watu tunapofundisha saizi mnamsikia Mungu kuhusiana na ndoa zenu, kuhusiana na biashara, kuhusiana na kazi ya Mungu, kuhusiana na mahusiano, kuhusiana na maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo maombi yanafungua masikio yako kuisikia sauti ya Mungu. Mtu ambaye haombi hawezi kuisikia sauti ya Mungu. Faida ya nne, akaisikia sauti kutoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa. Utambulisho. Utambulisho. Mungu hujitambulisha na watoto wake wanaoomba. Kama wewe sio muombaji, hakujui. Mungu hatambui watu wote. Mungu anatambua watu maalum. Ukitaka Mungu akutambue na akutambulishe mahali popote unakokwenda, uwe muombaji. Unajua kwa nini inakuja kwenye masuala ya kuoa na kuolewa hawakujui? Wanaokuja ni nyani na kenge. Ni mpaka Mungu akutambue. Mungu akikutambua anaweka alama ya kukutambulisha kwamba majira yako ya kuolewa yamefika. Kuna utambulisho huo unakuja juu ya kila mmoja ambaye anaomba. Mungu hujitambulisha na wanaoomba. Huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni. Mamlaka. Maombi yanaachilia mamlaka ya kimungu katika maisha yetu. Baada ya yale maombi, Yesu Kristo alitoka akiwa na mamlaka. Mtu ambaye anaomba ni mtu ambaye ana mamlaka. Unajua kwa nini tunasema na vitu vinatokea? Tunasema na vitu vinatokea kwa sababu tunakuwa tunatoka kwenye mlima wa maombi. Wakati Jumapili nyie mnakoloma, sisi tuko kwenye magoti tunaombea ibada. Kwa hiyo nikija nikitamka kitu, Mungu anakithibitisha. Si kila mtu anayetamka vitu hudhibitika. Kuna watu mkitamka vitu mnaingia kwenye matatizo zaidi. Kumbuka wale wana wa Skeva waliojaribu kutoa pepo. Walijaribu kutoa pepo, hawakuwa na mamlaka ya kutoa pepo. Kinachokupa mamlaka ya neno ni maombi. Wakristo wengi baada ya kusema imeandikwa, nitakuwa kichwa na wala sio mkia, ndio shida zinaongezeka kwenye masomo. Hauna mamlaka. Kinachokupa mamlaka ni maombi. Mtu mwenye maombi ni mtu mwenye mamlaka. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya maombi yenye matokeo ni kuomba sana unapokuwa kwenye ibada. Mtu mwenye akili, wakati neno linaendelea, yeye yuko kapa kaskata kata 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 rabakosekete kete kete rabakoseketa kariaza katora. Huku mahubiri yanaendelea, yeye anafanya nini? Anaomba katika ndimi. Unaanza kudownload the voice of God. Wengi wenu sasa anahubiri, anaangalia tu. Ndio faida ya kunena kwa lugha. Unaponena kwa lugha, sio akili inayoomba. Inayoomba ni nini? Ni roho. Kwa hiyo inaruhusu akili yako kuendelea kusikiliza. Inakuruhusu kufanya nini? Kapushi kaka kakika kakopa kaskata rekezika. Ninaposikiliza mahubiri ya mtu yoyote yule, nakuwa nanena kwa lugha. Mke wangu anashangaa, mbona Unasikiliza mahubiri? Nikamwambia ndio. I'm downloading some things. I'm downloading some things. Hupati chochote kile kanisani kwa sababu mahubiri yanapoendelea wewe umefunga nini? Kinywa. Iwapo injili yetu inapotea, inapotea kwa hawa ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Wakorintho wa pili 4:3 na 4. Kila mmoja wenu ana fikra ambazo zimepofushwa. Ili zile fikra zifunguliwe, unahitaji kuomba. Sema, napokea neema ya kuomba kwa ndimi, ya kuomba kwa roho, kipindi ambacho neno linaendelea. Inawabatiza na neema ya kuomba kipindi ambacho neno linaendelea katika jina la Yesu Kristo. Vile vile Yesu Kristo aliomba kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Luka 4:1 mpaka 11, Mathayo 4:1 mpaka 11. Luka 4:1 mpaka 14, Mathayo 4:1 mpaka. Biblia inasema, kisha Yesu akapelekwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 usiku, akapata njaa. Akafunga siku 40. Aliongozwa na Roho Mtakatifu. Aliongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliona majaribu yanakuja. Roho Mtakatifu aliona kuna mjaribu atakuja kumjaribu huyu mwanangu. Kwa hiyo akawamuongoza afunge siku 40. Maombi ambayo yana ushindi ni maombi ambayo Roho Mtakatifu anakuongoza. Kuna watu hawaisikii sauti ya Roho Mtakatifu kamwe. Hakuna siku katika maisha anaweza kaamka akaamua kufunga. Wao ni mpaka washurutishwe kutoka wapi? Madhabahuni. Tafadhali, Ukristo ni vita. Tafadhali, kuna majaribu kila siku. Tafadhali tambua ya kwamba shetani yuko kazini masaa 24, siku 7, miezi 12. Shetani hapumziki. Wewe mpaka usubiri uchochewe. Kuna kipindi Roho Mtakatifu anakuamsha ili uombe. Kuna kipindi Roho Mtakatifu anakuvuvia. Linaweza kaja wazo tu, funga. Usidharau hilo wazo. Sio la kwako, ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Faida gani ya kuitii sauti ya Roho Mtakatifu? Cha kwanza, Yesu Kristo alishinda yale majaribu. Imeandikwa. Imeandikwa. Biblia inatushauri muombapo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, uniokoe na yule mwovu. Maombi yanakuokoa na uovu. Au subiri mpaka uovu umekuja. Wewe kama kijana inabidi ujiombee, Baba nilinde na tamaa za ujanani. Kila kijana ana tamaa. Hizo tamaa sio dhambi. Kila kijana unapofika kwenye ujana, mwili wako unapevuka. Unapopevuka ule mwili sasa unaanza kutamani kufanya vile vitu ambavyo ni stahiki kutokana na mwili ulivyokomaa. Kwa sio dhambi kuwa na hisia za mapenzi, sio dhambi. Dhambi ni kwenda kufanya nini? Mapenzi. Sasa ukiwa wewe ni kijana na hisia za mapenzi zimekuja, Baba nakushukuru kwa kuwa mwili wangu ni mzima, ninazo hisia, lakini naomba hizi hisia zisinifanye niingie kwenye ngono. Umesema ya kwamba msingi wa ndoa ni utakatifu. Baba, ninaomba kama kijana unitunze. Ninakuomba e Bwana, tunza macho yangu yasione uovu. Ninakuomba Baba, ushikilie mwili wangu e Bwana, hii tamaa ikapate kufanya nini? Kuondoka katika jina la Yesu. Usifikiri ya kwamba tamaa ya ngono inauawa na kuoa.
Ingekuwa tamaa ya ngono inauawa na kuoa, wale ambao wameoa na kuolewa wasingetoka nje ya nini? Ya ndoa. Tamaa ya ngono iko kwa kila mtu ambaye mwili wake umekomaa. Unaidhibiti kwa maombi. Sema, napokea neema ya kutembea kwenye maisha ya utakatifu. Kila tamaa ya mwili, kila tamaa ya macho ninaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Jiombee. Wanapokupandisha cheo kazini, maana yake utakuwa na access kubwa ya fedha. Kama hujaomba Mungu akufanye uwe mwadilifu, utakuwa ni mwizi kama mtume nani? Yuda. Yuda alikuwa ni mpaka mafuta. Yuda alikuwa ni mtume. Yuda aliitwa na Yesu. Lakini Yuda alikuwa ni mwizi. Yuda hakuiba hela kutoka kwenye benki. Yuda aliiba hela kutoka kwenye mfuko wa Mungu. Mungu Yesu anatembea naye, na bado Yuda na mafuta yote aliyokuwa nayo bado alimuibia. Tafadhali wewe kuwa ni mtume, kuwa ni nabii, kuwa ni mchungaji ambaye ana profesai, haikufanyi usiibe pesa za kanisa. Wewe kuokoka haikufanyi kuwa mwizi. Walokole wengi ni wezi. Walokole wengi wanafoji. Wanafoji nini? Hundi makazini. Walokole wengi ni walagai. Umepewa na hela ya kwenda kufanya kitu fulani, inatakiwa ufanye retirement. Unaona unafoji kwamba hii ulipanda pikipiki, hii ulipanda na nini, hii unakwenda kutafuta nini? Ndio receipt. Ni wizi. Sema, Baba nikomboe na tamaa za ujanani, na tamaa za maisha, katika jina la Yesu Kristo. Maombi yanakukomboa na tamaa. Biblia inasema Mathayo 4:10, ndipo akamwambia ondoka shetani. Maombi hayakupi tu ushindi dhidi ya majaribu, maombi yanakupa ushindi dhidi ya mjaribu. Unaweza ukamshinda mjaribu, lakini majaribu yakakushinda. Unaweza ukashinda nini? Mjaribu, lakini majaribu yakakushinda. Majaribu mengi ambayo tunayapitia sio shetani. Biblia inasema ni tamaa ya macho, kiburi cha uzima. Hivyo maombi yanakufanya unashinda majaribu na unamshinda mjaribu. Kuanzia sasa haitasikiwa kinywani mwako shetani alinidanganya. Unadanganywaje ukiwa ni muombaji? Waombaji hawadanganywi. Waombaji wana access kwa sauti ya Mungu. Huwezi kumdanganya mtu anayeomba. Kuna kijana mmoja anataka kunidanganya. Oh, nimesikia sauti ya Mungu. Kabla wewe uje kuniambia umesikia sauti ya Mungu, tayari mimi mwenendo wako nishauona. Mwenendo wako siku nyingi nimeshauona. Huwezi kudanganya umesikia sauti ya Mungu. Mungu hafanyi hivyo. Wewe una roho ya Absalom, unasema umesikia sauti ya Mungu. From where? From where? Absalom alikuwa anawaambia watu kwamba yeye ndiye majira hayo anatakiwa awe kiongozi wa Israeli. Lakini kwenye ajenda ya Mungu ilikuwa ni Samson, sio Absalom. Tafadhali tambua ya kwamba huwezi ukamlaghai mtu anayeomba. Mtu anayeomba anaisikia sauti ya Mungu. Kabla matukio hajatukia tayari ameshaona. Tayari ashaona. Kuna binti yangu mmoja tayari shaona mwelekeo wako ukoje. Tayari shaanza kuona hatua fulani fulani. Ghafla baadaye kuja kuniambia bwana nimechumbiwa, unajua Mungu kamleta. Wewe ulianza kuwa na urafiki na kijana mmoja na kuona mkiwa mnatembea pamoja. Huyo kijana ninajua anayo timu. Ghafla huyo kijana kaleta vijana wenzake kanisani. The day nilipoona wale vijana nikajua wamekuja kwenye mission. Ghafla unaniambia umechumbiwa na yule kijana. Ni huyu ndo amekuunganisha. Sinaambia umechumbiwa. Kabaki amedua.
Tafadhali, ukiwa muombaji unakuwa na access kujua matukio kwa ulimwengu wa kiroho. Wangapi wana watoto? Wamezaa na watoto. Mtoto wako anapotaka kukudanganya, wewe unaona nini? Wenye wazazi tuambiane. Mtoto anataka kukudanganya, unaona kitu gani? Ghafla siku hiyo hata anapoingia, ka divine kameingia, yani unakaona? Mbona alikuwa kacheke na mkono huko nyuma. Kwa hiyo unamuuliza tu huko nyuma kuna nini? Yeye hajui kwamba zile hatua ambazo anazichukua zinakufanya ujue kwamba. Kwa hiyo kuna kipindi unachukua hatua fulani, nikamwambia mke wangu, bwana fulani, wewe angalia baada ya muda fulani, they are going. They are going. Mke wangu hakuamini. Kaanza kutetea. Nikamwambia bwana, nimempa kuhubiri, lakini the way I've seen today, this one is going. Because I don't see my spirit in him. Roho yangu siioni ndani yake. Alafu unakuja kuniambia kama umesikia sauti? Mimi nimeona kabla wewe hujasema. Neema ya kuona matukio yajayo katika biashara, katika kazi, katika familia, pokea katika jina la Yesu Kristo. Wazazi tuwe sensitive. Mzazi anayeomba binti yake au kijana wake anapokuja kupia, baba nimechumbiwa, mama nimechumbiwa, kiurahisi kabisa unajua kwamba hii hamna. Hii hamna. Hii hamna. Hii hamna. Kabla hujaleta huyo tayari Mungu ameshaongea na mzazi. Kabla matukio hajatukia, Mungu atakuwa amekufahamisha katika jina la Yesu. Faida nyingine aliyopata Yesu, mstari wa 11, Mathayo 4:11, ndipo Ibilisi akamwacha, na tazama malaika wakaja wakamtumikia. Ukitaka kukutana na huduma ya malaika, uwe mwombaji. Ukitaka kukutana na huduma ya malaika, uwe muombaji. Yeyote yule ambaye anadumu kwenye maombi hatakosa huduma ya nani? Ya malaika. Yesu Kristo baada ya mfungo wa siku 40, kilichokuwa kikimhudumia ilikuwa ni malaika. Daniel alipoomba siku 21, siku 21 walioleta majibu ni nani? Ni malaika. Leo hii ukizungumzia malaika kwenye kanisa watu wanashangaa. Sababu hamuombi. Mtu akisema kanisani leo nimemuona malaika, kila mtu anashangaa. Ni kwa sababu hamuombi. Maombi yanafungua access kwenye huduma ya nani? Ya malaika. Kama unataka kuhudumiwa na malaika, kuwa muombaji. Malaika wako aina mbalimbali, wana shepu mbalimbali, wana majukumu mbalimbali. Anasema kutoka kitabu cha Ibrania 1:14, je, hao sio malaika watumikao ambao wametumwa kuwahudumia wale ambao wameokolewa? Kwa hiyo kila mmoja wetu kuna malaika ambaye amepewa jukumu la kutuhudumia. Kila mmoja wetu ambaye ameokoka yuko malaika ambaye amepewa jukumu. Sikiliza, kila mzazi baada ya kuzaa mtoto hutafuta mtumishi wa kumhudumia nani? Mtoto. Uongo kweli? Mtoto alikuwa anahudumiwa na nani nyumbani jamani? Sio mtumishi, ni mtumishi. Vivyo hivyo malaika ni watumishi katika nyumba ya Mungu ambao wamepewa kazi ya kuwahudumia watoto wa Mungu. Sasa kinachomfanya mtumishi katika nyumba, house girl, aweze kumhudumia mtoto, mtoto akianza kulia tu wow, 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 unaona mtumishi kashaenda. Kuna nini? Anambadilisha nguo. Wow, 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 wow. Kuna nini? Amemlisha chakula. Wow, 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 wow. Kuna nini? Ana vivyo hivyo hawa malaika tulionao wanasubiri sisi kama watoto wa Mungu. Wow, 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 wow. Unapoomba wanakuja kuuliza kuna nini? Wanaanza kuhudumia. Wanaanza kuhudumia. Kuna majira kama mwanafunzi wa chuo kikuu tulikuwa tumefunga shule, ilikuwa ni likizo, na majira hayo ilikuwa ni safiri niweze kuja Mwanza kutoka Dar es Salaam. Ulikuwa ni mwaka ambao ulikuwa mvua nyingi sana, El Nino. Barabara nyingi za mikoani zilikuwa zimechukuliwa na maji. Kwa hiyo ilikuwa haiwezekani kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza kwa barabara za mikoani. Barabara pekee iliyobaki ilikuwa ni kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha kupitia Namanga, alafu Namanga unakwenda unatokea kule kwa Mtakutemamura, ndio unaingia wapi? Mwanza. Sasa nikiwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu sikuwa na hela. Hela pekee niliyokuwa nayo ilikuwa ni nauli. Sasa nimeenda kukata tiketi ya basi, wananiambia haiwezekani. Inabidi uwe na traveling document. Inabidi uwe na passport. Sikuwa na passport. Okay, hata kama ningetaka nipate passport, sikuwa na hela. Maana ilikuwa nichukue ile sehemu ya nauli nikanyanyue passport. Ghafla nikaisikia sauti ya Mungu kupitia kitabu cha Zaburi, nenda nitakuwa pamoja na wewe. Hii ndio faida ya kutunza maandiko. Hii ndio faida ya kutunza maandiko. Mungu huzungumza kupitia maandiko ambayo umeyajaza. Kama si msomaji wa neno na kama utunzi maandiko, huwezi kuisikia sauti ya Mungu. Nenda nitakuwa pamoja na wewe. Nikakata tiketi, nikaingia kwenye basi pasipo passport. Tumekwenda, tumefika mpakani, pap, tukasimamishwa. Ni nini? Wote ambao hamna passport mikono juu. Nikaweka mkono juu kwa sababu sikuwa na passport. Hawa ni polisi wameingia. Wote shukeni. Nikamwambia Mungu, uliniambia kwamba tuko pamoja nami. Mbona sasa sekeseke limeshaanza? Chukueni mizigo yenu. Nikaona maana yake nikichukua mzigo, hii safari inaishia hapa. Mungu ameniambia atakuwa pamoja nami. Nikaamua niache nini? Mzigo. Nikashuka. Tukakamatwa, tukapelekwa ndani. Tumekaa ndani Namanga, sala kwanza, sala pili, sala tatu. Kwa uzoefu wangu huwa ni nusu saa tu lile gari lilikuwa limevuka kwenda upande wa pili. Ndani ya dakika 45 hata upande wa pili limeshafanya nini? Kwa hiyo muda wa masaa matatu nikajua hapa ngoma hii imeshafanya nini. Lakini ndani ninayo amani kama mto. Tukiwa pale kwenye kile kijela, nikaona baadhi ya watu wanaenda, wengine wanarudi, wengine hawarudi. Nikajua hapa kuna mbinu fulani zinaendelea. Roho Mtakatifu akaniambia tumie hekima. Ukizubaa hapa ukisema kwamba nitakutetea, ndugu yangu, hapo utakaa mpaka kesho. Ni kufanya kazi pamoja na nani? Na Mungu. Nikasema Bwana nipe hekima. Nikaona kuna mizigo mizigo pale, nikanyanyua mkono. Askari akasema wewe ni nini? Kama nimebana na mkojo. Nataka kwenda kukojoa. Mzigo wako uko wapi? Nikamwambia mzigo wangu ni huu hapo. Ni huu hapo. Okay, nenda. Alijua kama nikitoka lazima nirudi. Kwanza ni usiku tayari. Pili nina mzigo wangu. Tatu, hata kama nitakwenda moja kwa moja, tayari kule mizigo imeshafanya, gari imeshafanya nini? Kwa there is no way inaweza nikaenda. Nilipotoka tu nje pap, nikakutana na mtu ambaye anayumba yumba, mlevi. Nikamwambia bwana habari nzuri. Nikamwambia bwana nakuomba sasa hivi univushe mpaka. Tafadhali nipeleke upande wa pili wa Namanga. Nipeleke upande wa Kenya. Akasema nifuate. Jamaa akiwa anayumba yumba, na mimi nikaanza kumfuata. Tukaanza kupita polini. Tukaanza kupita polini. Ghafla akasema wewe una Mungu. Wewe una nani? Kwa nini huyu mlevi ananiambia mimi nina Mungu? Kwa nini huyu mlevi mimi simfahamu anifahamu? Ni usiku, nimemwambia tu anivushe. Anazungumzia wewe, nikajua hawa kuna vitu huwa wanafanya nini. Akanipeleka mpaka upande wa pili wa Namanga. Ghafla niona gari langu lile ndio linaanza kufanya nini? Baada ya masaa 3:30 Mungu alikuwa amelishikilia. Ni nani aliyenivusha? Sema malaika. Yule mlevi alikuwa ni malaika. Kuna wengi wenu mmemkosa Mungu Kwa sababu hamkujua namna ya kupambanua. Nimekwambia malaika hawezi akaja tu kama ni mtu mwenye mbawa mweupe mzungu. Malaika anaweza akaja mtu ambaye ni mchafu mchafu kabisa, mtu ambaye ananuka, unamfukuza, kumbe umefukuza msaada wako. Kuanzia sasa ninatamka katika jina la Yesu Kristo, Mungu atawafungua macho yenu kuweza kuona malaika katika utendaji katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Jamani, malaika ni watu wa kawaida kabisa. Kuna kipindi Mungu akawatuma malaika wawili kwenda mahali ambapo Abraham alikuwa akiishi. Walipokuja wale malaika, Abraham akawapokea, akawaosha miguu, akawawekea chakula. Abraham hakujua kama hawa ni malaika. Kiuhalisia watu wa ule mji wakaanza kusema, tupatie hao watu tuwajue. Katika huo mji kila mgeni walikuwa wakitembea naye. Kwa hiyo ilikuwa ni watu wa kawaida. Baadaye ndio wakamwambia Abraham, Mungu amesikia, akampa maelekezo. Unapoomba unafungua ulimwengu wa kiroho kuanza kuwaona na kuwatambua malaika wakiwa kazini maishani mwako. Kuanzia sasa ninaona wale malaika ambao Mungu amewaweka kwa ajili yako ukiwatambua katika jina la Yesu Kristo. Faida gani ambayo Yesu Kristo ngine aliipata kwa maombi ya kuelekezwa na Mungu? Luka 4 mstari wa 14, na Yesu akarudi kwenye nguvu za Mungu. Maombi yanaachilia nguvu za Mungu maishani mwako. Mkristo anayeomba ni Mkristo mwenye nguvu. Mkristo anayeomba ni Mkristo mwenye nguvu. Huwezi ukawa ni muombaji na usibebe nguvu za Mungu. Unataka kubeba nguvu za kuingia kwenye ndoa, unataka kubeba nguvu za kusukuma biashara yako, unataka kubeba nguvu za kuua wachawi, unataka kubeba nguvu za kusambaratisha maadui. Uwe muombaji. Uwe muombaji. Madhabahu ya maombi ni madhabahu ya nguvu. Wangapi wako tayari kuomba asubuhi ya leo? Wangapi wako tayari kuomba kwa ajili ya hatima zao kufunguliwa? Simama kwa miguu yako. Kabla hatujaomba asubuhi ya leo, Mungu asikii maombi ya mwenye dhambi. Mungu asikii maombi ya mwenye dhambi. Anasema sikio langu si zito wala lisikie, wala mkono wangu si mfupi ili siokoe. Anasema lakini dhambi zenu zimenitenga mimi na ninyi. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema muombapo semeni Baba yetu uliye mbinguni, mpaka awe baba, mpaka uwe mwana. Mungu asikii maombi ya wenye dhambi, Mungu anasikia maombi ya watoto wake. Uko hapa asubuhi ya leo, hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Mahali popote pale ulipo, nyanyua mkono wako. Nataka tuombe pamoja. Wataka kumpokea Yesu Kristo asubuhi ya leo ili tutakapoomba uweze kupokea majibu. Mahali popote pale ulipo, nyanyua mkono wako. Nyanyua mikono juu.
Ujapodharauliwa, ujaporushwa pia,
Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu. Fungua kinywa, sema Bwana Yesu, nisamehe. Sema Bwana Yesu. Mama, sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu zote ambazo nimezifanya kwa maneno, kwa matendo na kwa mawazo. Sema lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Sema liandike kwenye kitabu cha uzima. Binti, sema Bwana Yesu. Binti amekuja na akili zake ziko mbali. Binti, sema Bwana Yesu, nitakase Niokoe, nifungue kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru, ninakutukuza, ninakubariki. Ninasema asante kwa ajili ya watu wa thamani. Ninakuomba uwabariki, nakuomba uwafungue.
Yesu kwetu.
Nyosheni mikono yenu, waombeeni Mungu awabariki katika jina la Yesu.
Yesu kwetu
Unapoomba Mungu anasikia. Fungua kinywa uombee.
ikiambiwa
Unapoomba Mungu anasikia, waombee. Vunja nguvu ya adui maishani mwao.
ukiomba kwa
Vunja nguvu ya adui maishani mwao.
maombi ya
Vunja nguvu ya adui maishani mwao. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru.
lakini
Ninavunja nguvu ya adui maishani mwao kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu. Nateketeza kila roho ya duniani.
baya
Moto wa Roho Mtakatifu ukuweke huru.
kwamba tuomba Mungu
Ninang'oa hiyo roho. Toka! Toka! Ninaachilia moto kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo wa mguu.
tuwasikia
Moto!
una dhiki na mao
Moto! Funguka. Amwachie, achia nafsi yake.
una mashaka pia
Achia, achia. Toka! Toka! Achia! In the name of Jesus. Aya, achia nafsi yake, achia, achia, achia.
haifai kufa moyo
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
atasikia hakuna mwingine, hakuna mwingine mwema
You are free in Jesus' precious name. Thank you, Lord Jesus. You are free
wa kuturu
in the mighty name of Jesus. You are free
kutuhurumia
in the name of Jesus.
tudhaifu.
You are free. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. You are free in the name of Jesus Christ. I command every demonic power, kila roho ya kuzimu ambayo imekufunga, achia, toka kwenye maisha yake, toka kwenye akili yake, toka kwenye hatima yake. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu in the mighty name of Jesus. Moto wa Roho Mtakatifu in the name of Jesus. Moto wa Roho Mtakatifu in the mighty name of Jesus Christ. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto. Fire in the name of Jesus. Be healed. Uwe mzima. Ninang'oa kila pandikizi la adui. Ninang'oa udhaifu. Ninang'oa ugonjwa. Uwe mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu. Uwe mzima in the mighty name of Jesus. Piga makofi kwa Bwana.